Hata afya yako haichangamki, kwa sababu ukifika usiku wewe ni mawazo, ikifika mchana ni mahangaiko. Mwambie Mungu, sasa ninataka nikufikirie wewe na vile unaweza kufanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Uyamalize hayo. Waimbaji, tupelekeni katika nyimbo za kuabudu, alafu kila mmoja awe na wakati wake tu wa kunena na Mungu kwa ajili ya habari hii. Unajijua vile ulivyo. Kama unahisi udhaifu, mwambie Mungu, niongezee hapa imani, ili kwamba ninapopitia katika mambo magumu nikakuone wewe kwamba unaweza ukiwa ndani yangu.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Ninakupa heshima, nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Bwana
Nakupa heshima
Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, anazijua siri zinazoendelea katika dunia hii yote,
na sifa zote, ninakupa
hata zile njama zinapangwa kinyume chako,
heshima
zilizopangwa pasipo wewe kujua.
na sifa zote,
Huyu Mungu anajua, huyu Mungu anajua kuna maadui taifa, kuna watu wamepanga njama kinyume chako.
ewe Mungu umetukuka. Heshima, nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Mungu anajua.
Umetukuka, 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 ewe Mungu umetukuka. Umetukuka, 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 ewe Mungu umetukuka. Nakupa heshima, nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Nakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Yesu umetukuka,
Yesu anaweza. Yafumbe macho yako ya mwilini, ili macho yako ya rohoni yakapate kuona. Yesu, leo kuna jibu. Yesu, ondoa hofu, hofu iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza ujasiri sasa kwamba Yesu aliyekufa msalabani ana nguvu ya kuokoa, kwamba alivyo huyu Yesu katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa mwisho unasema hatakuacha hadi ukamilifu wa dahari. Yu pamoja nawe. Huyu Bwana wa vita yu pamoja nawe, huyu mtetezi yu pamoja nawe. Usihofu mwana wa Mungu, usiogope, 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 usiogope. Wamenena, wamepanga, wamejaribu, lakini Mungu uliye na uweza juu yako, kwa upande wako, ana nguvu, ana uwezo. Ukilikiri jina lake na uwezo juu yako sasa. Yesu, Yesu anaangalia mtu mwenye imani, anaangalia mtu aliye na imani, anaangalia mtu ambaye hana uoga, anaangalia mtu mwenye ujasiri. Tamkia shida zako sasa, tamkia hofu yako, tamkia masaibu unayopitia, tamkia changamoto unazozipitia. Jiambie kwamba huyu Mungu aliye enzini pamoja nami, sitaanguka, sitarudi nyuma, sitafeli, nitasonga mbele. Tamkia, tamkia hizo habari, zigeuze sasa kwa matamshi ya kinywa chako, zigeuze kwa jina la Yesu Kristo. Iliyo mbele zako sasa, iliyo mbele zako, badilisha sasa mawazo ya akili zako ambayo alikuwa anasema hauwezi, ambayo alikuwa anasema hauwezi faulu, ambayo alikuwa anasema huwezi songa mbele. Badilisha sasa, geuza, usiruhusu akatawala, usiruhusu hayo mawazo yakakutawala, usiruhusu hayo mawazo yakakutawala. Ilikuwa yanakunenea kwamba kwa sababu ya magonjwa unayoyaona katika mwili wako mauti imekaribia. Yalikuwa yanasema kwamba mauti imekaribia kwa sababu ya magonjwa yaliyo mwilini mwako, kwa sababu ya mateso unayopitia, kwa sababu hauna msaada wa kimatibabu, hauna msaada wa kukuokoa. Yesu ametangaza msaada kwako, ametangaza msaada kwako, ametangaza msaada kwako, ametangaza msaada kwako. Amekuona katika shimo kilio, ameonyesha mkono wako. Inua mkono wako sasa, mtu wa Mungu, shika mkono wa Mungu, sema kwa huru utasimama, sema kwa huru utasimama, sema kwa mkono wa ulio hodari utasimama, sema kwa mkono wa nguvu wa Mungu utasimama, sema kwa uwezo wa Mungu nitasimama, nitatoka katika vina vya uharibifu, nitasimama tena, nitasimama tena, nitasimama tena. Mtu wa Mungu utasimama tena. Wewe una nguvu, kwa sababu umembeba.
Mwenye nguvu, una nguvu kwa sababu umembeba aliye hai, aliyeshinda mauti na kaburi, aliyeshinda mauti na kaburi ndani yako, aliyeshinda mauti na kaburi ndani yako, aliyeshinda mauti na kaburi ndani yako. Usihofu mtu wa Mungu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu. Hiyo kaburi hautakuwa sehemu yako. Yesu, Yesu uwafungue, lifungue macho kanisa lako likapata kuona utetezi ulioweka Bwana akiba kwa ajili ya siku zao za mwisho, kwa ajili Bwana ya kutawanya maadui zao, kwa ajili Bwana kudhihirisha ushindi kwao. Baba, ukafungue macho ukawaonyeshe suluhu, Bwana, suluhu Bwana ya masaibu na mateso wanayopitia. Bwana, ripoti zinazowatia hofu Bwana, shuka tena Yesu, ukajionyeshe mfalme, jionyeshe kwetu, jionyeshe kwetu, kanisa lako linakuhitaji. Yesu, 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 Yesu.
Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo hekima zote,
Naombea Bwana familia ya mtu
ninakiri yale uyatendayo.
naombea mtu aliye mgonjwa. Yesu, ninatangaza uponyaji, natangaza kufunguka kwa biashara iliyotangaziwa kufa, inayokaribia kufa, inafunguliwa sasa katika jina la Yesu.
Wewe ni mwema,
Tangaza ufunguo kwa jina la Yesu.
haufananishwi, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haulinganishwi, haufananishwi,
Yesu, tukiendelea kuimba namna hiyo, tukiendelea kumwabudu Mungu jinsi hiyo, uko hapo nyuma na unahitaji maombi, soka hapa mbele.
wewe
Unasikia hofu imekuzidi, hofu ilikuwa imekupeleka mahali kwa kukata tamaa. Kuna jambo lilikuwa limekufikisha mahali unasikia hauwezi kumanage. Njoo sasa tuombe na wewe. Nataka kuomba na mtu ambaye alikuwa amefika mwisho, akasema kwamba hapa siwezi, pamefika pagumu, sioni kwamba nitapita, njia imekuwa ngumu, sioni kwamba nitashinda. Njoo, nataka kuomba na wewe. Mtumishi wa Mungu alipoomba, macho ya mtumishi wake yakafunguka, akaona jeshi lenye farasi wa moto. Hata wewe utaona, hata wewe utaona, hata wewe macho yako yatafunguka sasa, maana adui alikuwa amejaribu kuyafumba usione msaada. Utaona, utaona, utaona kwa uweza wa Mungu, utaona kwa uweza wa Mungu, utaona katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Naachilia sasa, naachilia sasa macho ya rohoni yakafunguke. Yesu ambaye tayari umeachilia msaada wako, nguvu yako iko juu yake. Sasa afungue macho akapate kuona. Manifest your powers now. Holy Ghost, manifest your powers. Let there be an answer to every question that was unanswered. In the name of Jesus Christ. Power of the Holy Ghost. Manifestation of the Holy Ghost. Manifestation of the Holy Ghost power. Now, in the name of Jesus Christ. To answer every question. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza sasa Rudishiwe fahamu, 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 fahamu za kiungu
Wewe ni mwema
tena. Mbingu zikafunguka kwa ajili yako tena, jina la Yesu. Mbingu zifunguke kwa ajili yako kama zilivyofunguka kwa Stefano. Yesu katikati ya mateso mengi, fungua mbingu zako Bwana, asikuone, auone utukufu wako, aone ukuu wako, aone uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo. Takatifu ni wewe, takatifu ni wewe, takatifu ni wewe. Ninakiri uwezo wako sasa juu yake, ninakiri uwezo wako sasa, uwezo wako Bwana juu yake, ninakiri Bwana uwezo wako Bwana juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa uwezo huu ninatangaza ukomo, ninatangaza ukomo wa mateso, ninatangaza ukomo wa mateso. Ninaamrisha hofu, toka mara moja, toka mara moja, hofu, hama, hama, hama kutoka vilindi vya moyo wake, hama roho ya hofu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamrisha utoke mara moja, toka mara moja, kwa nguvu na uweza wa Mungu. Nahamisha roho ya hofu.
Utukufu na heshima
Yesu, Yesu,
ni zako Yahweh,
malaika wako sasa wamshukie, wamshukie sasa. Let there be manifestation unto her.
na heshima, utukufu
Manifestation and revelation of the power of God now. In the name of Jesus Christ.
ni zako
Jina la Yesu Kristo. Macho yake sasa yakauone ukuu wako. Macho yake sasa yakauone utukufu wako. Macho yake Bwana yakaanze kuona nguvu yako. Nafanya geuzo, ugeuzo wa kila wazo na fikra za kimapepo katika jina la Yesu Kristo.
kinara wangu
Fanya mageuzo. Bwana wa mabwana, uliyezitengeneza enzi, naachilia sasa utukufu wako Bwana juu yake, na nguvu yako Bwana ikajae, ijae katika fahamu, ijae katika mwili wake, ijae, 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 ikidhihirisha Bwana sasa amani kwa jina la Yesu Kristo.
nasema utukufu
Receive it in the name of Jesus Christ. Receive the renewal of your thinking and the manifestation of the power of God in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, Mungu mwenye enzi na nguvu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mkuu. Hakuna Bwana lenye ukomo wala wokovu wala ukomo. Kwako tunapata wokovu, tunapata ushindi, tunapata uhuru. Yesu Kristo, watu hawa Bwana wamekuja mbele zako. Adui alikuwa amewakimbiza, wameona kukimbizwa, wameona Bwana vita, wameona Bwana uvamizi. Bwana wakawa maswali, wafanyeje? Hawana jibu, lakini ee Mungu wa mbinguni, mbingu zako zimefunguka kwao. Yesu, jibu lako lipo. Nami Bwana ninafungua sasa mbingu zako mfalme kwa ajili yao, ninazifungua mbingu kwa ajili yao, zitakazokomesha vita, zitakazokomesha mateso, zitakazokomesha kila aina ya uovu ambayo maadui waliokuja kinyume chao zimekuja katika jina la Yesu Kristo. Sasa natangaza upeo wa mawazo kwa jina la Yesu Kristo. Majeshi kuja kinyume chao, likawaacha na maswali wakiuliza tufanye nini? Maana tumezungukwa na mateso, maana tumezungukwa na madhara, maana tumezungukwa na magumu haya, tufanye nini? Yesu uliyejibu. Yesu, sasa ujibu, ujibu, answer now in the name of Jesus Christ. I call upon the manifestation of the Holy Ghost power. Now.
Power to heal, power to restore, power to elevate. In the name of Jesus Christ. Now, let there be freedom and a door escape from every snare. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, naachilia hiyo nguvu, naachilia hiyo nguvu juu yako sasa. Mama pamoja na familia yake, pamoja na nyumba yake, pamoja Bwana na mali zote zilizokuwa
Alpha
kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sasa nguvu ya Mungu na utetezi.
You are the King of Kings.
You have the power, O Lord. You have the power. You have the power.
You are Yahweh.
Lord Almighty, you have the power. King of Kings, you have the power. Release that power upon her now. In the name of Jesus, release power and grace upon them now. Power to deliver, power to heal, power to restore. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. I bind every spirit of sicknesses. I bind every spirit of salvation of peace. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu, ninakuamuru ewe pepo magonjwa, maradhi, mateso, usumbufu, ninakuamuru toka kwanza, kemea kila nguvu ya magonjwa, hama toka katika jina la Yesu Kristo. Naachilia sasa nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji. In the name of Jesus Christ. Release the power. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Yesu Kristo, kwa nguvu zako Bwana, naachilia sasa ufalme wako uje juu ya huyu mama, ufalme wako uje juu ya huyu mama, ufalme wako uje kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateso mara moja, toka. Funga huo mlango, nimeufunga. Ninakuamuru pamoja na njama zako zote za kuivamia familia, toka uende. Nimekufunga, nimekufunga, toke na uende.
Yesu unastahili heshima na utukufu.
Kupita kwa njia hii tena hautapita kwa njia hii tena, hauna mamlaka ya kupita kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta even your footsteps, ninafuta alama zako, ninafuta kila ishara uliyoiweka kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu unastahili.
Sasa nimetuma jeshi la malaika wa moto watakaokalia hiyo njia, hiyo milango, ili sasa kukawe na uzima tele tele ndani ya mama huyu pamoja na familia. Kila kiingiacho kikawe salama na kila kitokacho kikawe Bwana cha kujenga kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, kutoka kwa mama huyu.
Kawe sasa na nguvu na wepesi na usalama kwa ajili ya jamii na familia yako.
Heshima na
Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na utukufu.
Thank you. Funga macho yako, funga macho yako. Sikia tu sauti ya Mungu ikinena nao. Yesu anasema unazo nguvu, hutashindwa. Ndio umejaribu,
Hallelujah. Who are the little ones?
umehesabu miaka inapita, hujaona ufanikiwe.
Hao wadogo ambao Bwana anaongelea ni kina nani? Hao wadogo ambao Bwana anaongelea ni sisi kanisa.
Yesu amekusudia kukupitisha sasa.
Kumbuka Biblia inatuambia ya kwamba yule ambaye atarithi ufalme wa mbinguni ni yule ambaye ako na tabia kama za mtoto, ni yule ambaye ameepa dhambi, amejitenga na dhambi, ametubu mpaka anakuwa kama mtoto.
Ni uyafunge macho yako ya mwilini, uyafungue ya rohoni. Yesu akaweze kutumia hayo kukuonyesha mambo makuu.
Hawa ndio the little ones. The Bible called them in another blessed ones, wabarikiwa.
Nataka kuomba na mtu ambaye anajaribu kazi ya biashara lakini anaona kushindwa. Nataka niombe na wewe. Mungu anasema atakusaidia, akuvukishe pale mahali ambapo ulikuwa ukifika unashindwa.
Wakati ambapo Jehova Bwana ameinua, wakati ambapo huyo mnyama ataweza kuingia,
Nataka kuomba na mtu kama huyo. Inua tu mkono wako.
wale ambao watasimama na Jehova, wale ambao watasimama na Mungu,
Abba Father.
watajikomboa na damu yao, na Bwana ataweza kuwasaidia.
Lord.
Bwana ataweza kuwasaidia kwa sababu hata na wao pia watakuwa katika ufalme wa Mungu, watakuwa na
Wewe ni Mungu. Kama unasikia ni wewe, piga magoti tu hapo ulipo. Nguvu hii iko juu yako. Nguvu ya Mungu inakuja juu yako, ikupeleke kwa hatua zaidi ya pale ulipokuwa unashindwa. Yesu uliye mkuu, mbele zako mtu huyu ameinama, amepiga magoti. Yesu amekubali wewe umshikilie, umpitishe. Ili Yesu uende naye. Jehova, Jehova, kile kizuizi ambacho kilikuwa kimewekwa njiani mwake, ambacho kilikuwa kinamfanya hawezi pita, Bwana wa mabwana, ninakiamuru sasa kiondoke kwa jina lako Yesu. Bwana, ukimshika mkono, enda naye, pita naye, hauzuiliwi. Ewe Mungu wa mbinguni, hauzuiliwi, hauzuiliwi, hauzuiliwi. Uwezo wako hauna mpaka. Yesu, utapita katika Bwana vizuizi walivyoweka maadui zake njiani, walimwekea mipaka asiweze kuvuka. Leo ninakata hiyo mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Anapoianza safari hii na kuenda tena, Bwana akapenye, aende pasipo kuzuiliwa. Tangulia mbele yake. Sasa amekubali. Tangulia mbele yake Bwana wa mabwana, uwezo wako ujuu yake.
Alikuwa akitazama mambo kwa njia ya mwilini, akiona anashindwa. Mtaji wake akiuona ni mdogo na akauona ukiwa sababu ya kufeli kwake. Akaona eneo analolifanyia kazi ni dogo, akaona ni sababu ya kufeli kwa kazi yake. Lakini wewe Mungu unaweza kuamurisha mfalme kutoka mbinguni ukamletea Bwana watu watakaompeleka Bwana mfalme katika viwango vya juu. Utaamurisha Bwana kusini, utaamurisha Bwana kaskazini, utaamurisha mashariki, utaamurisha Bwana magharibi. Bwana, watu waje kwa ajili Bwana ya biashara yake, mfalme wa falme. Hata fail tena. Tangaza mfalme katika madhabahu hii kwa jina lako kwamba Mungu, kwa sababu tumekuamini Bwana, hatutafail katika mambo ambayo Bwana tunayaendea. Hakuna vita vitakuwa Bwana juu yetu vifaulu. Kila adui atakayeinuka juu yetu Bwana, hatutaweza Bwana kuogopa. Nawe Mungu wa mbinguni utazidhihirisha kwa uwezo wako, kama vile ulivyofanya kwa Elisha mtumishi wako, kama vile ulivyofanya kwa Stefano mfalme, kama vile ulivyofanya Bwana kwa Petro, kama vile ulivyofanya mfalme kwa Paulo. Yesu, unaendelea Bwana kulitetea kanisa lako hata leo. Na Bwana mabwana, sisi tukiwa mbele zako hatutahofu, tu pamoja nawe. Tubebe, tupitishe Bwana palipo pagumu tukaweze kupita. Ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.